Mkaaji wa hapa Nairobi, na kuna kitu imekuwa ikinisumbua sana. Juzi tumeona Kasongo ameleta mambo na SHA, akatoa NHIF. Na hii mambo ya SHA haijafaulu. Wagonjwa wanaenda hospitali, wagonjwa wanakufa huko. Unaenda hospitali, unaanza kutibiwa. SHA ikiletwa unakuwa registered tu vizuri. SHA ikiletwa, SHA haiwezi lipa bili zako. Alafu Kasongo anatuambia ati tuache NHIF tuende kwa SHA. Mimi nataka kuuliza Ruto swali moja. Leo acha tu nikuite Ruto. Juu nimechoka hata kukuita Kasongo. Nataka kukuuliza swali moja. Ni faida gani unaenda kupata kwa hii SHA yenye wananchi hawajui ama yenye haujatueleza? Juu wewe umeinsist lazima kila mtu achukue hii SHA. Na hii SHA watu wanaichukua na I work. Na wewe naye umeinsist ati lazima mtu achukue hii SHA. Mimi nataka kukuuliza swali moja. Kama uko na lengo ya kutuibia kupitia hii SHA, utuambie. Juu NHIF ilikuwa inafanya kazi vizuri. NHIF ulikuwa unaenda OC, unatibiwa, unatoa kadi yako, bills zinakuwa cleared. Lakini hii SHA unaenda OC, unaanza kutibiwa, wakileta hiyo nini SHA, bills iweze kuwa cleared. So hatujui tunaelekea wapi. Na hii maneno ya SHA umeinsist yenye hata mtu akiongelea tu hivi unamshika, unampeleka jela, unampeleka kotini. Nataka kukuuliza swali moja wewe Kasongo. Ni faida gani unaenda kupata kwa hii SHA yenye Wakenya hawajui? Juu ingekuwa ni kitu tu ya kawaida ungeshachana nayo. Unajua wakati mtu ameshikilia kwa kitu akakwamilia kwa kitu, kuna uzuri yenye anapata kwa hiyo kitu, ndio maana anakwamilia. Mimi kama Janeko nikikwamilia kitu, najua faida ya hiyo kitu. Wakenya hawajui hii SHA itatusaidia aje. Kama mtoto juzi nimeona mtoto mdogo ako na ugonjwa ya moyo na hawezi tibiwa hapa Kenya. Unasikia hii ugonjwa inataka karibu 1.2 million yenye haiwezi tibiwa hapa Kenya. Hiyo ni lazima iende itibiwe India ama huko nchi za nje. Na ukiangalia hii mambo ya SHA inasema iwezi hata lipa bill tu ya malaria. Malaria iwezi lipwa na SHA. Sasa tunashindwa sisi kama Wakenya, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Hii government ya Kenya Kwanza imekuja kutuua, imekuja kutunyanyasa. Mtu akijaribu tu kuangalia tu ukweli tu hivi, anashikwa, anakuwa abducted, anaenda anafichwa, anafinywa makende. Lakini mimi nataka kukuambia Kasongo, hii SHA kama hujaiachilia, turudi kwa NHIF. Sisi wananchi, sisi majenzi, hatutalala. Hatutalala, tutakuweka bumper to bumper hadi wachane na hii mambo ya SHA. Jisaidie mna mwananchi. Wananchi wanakufa ukienda kwa mahospitali. Watu wamekwama huko, watu hawezi lipa bills. Na wewe umekazana sijui tu register. Mimi kama Janeko, mimi siwezi, mimi hata sijaifikiria kuregister hizo mambo za SHA. Juu najua haiwezi nisaidia mimi kama mwananchi wa kawaida. Unapata ma MPs wa Kenya Kwanza wameng'ang'ana, sijui wanasema ati watu wa register kwa SHA. Kwani mnataka kutukulia? Mimi kama mwananchi wa kawaida, mimi naweza faidika na nini kama nikiwa mgonjwa najua tu nikienda OC siendi kutibiwa. Yaani nilipe pesa cash. Juzi tumeona ule nurse alikuwa anaona vile wagonjwa wanateseka, akasema hii mambo ya SHA haiwezekani, watu warudi kwa NHIF. Juzi akashikwa, niliona ametolewa na cash bill ya 10,000. Sasa mimi nataka kuuliza Kasongo, hii government yako inaelekea wapi? Hii government yako tangu hiyo uingie uongozini, hakuna matunda tunaona. Hakuna matunda tunaona hata moja. Tunavuna kifo, tunavuna abductions kama si kama Wakenya. Na mimi nataka kuomba watu wenye wako diaspora, watu wenye wako hizo countries za nje, nataka mtusaidie, mtupe support ya kutosha, tutoe huyu jamaa 2027 aende apumzike. Juu mimi tangu nizaliwe sijaiona Mfisadi kama Ruto, sijaiona mwizi kama Kasongo, sijaiona muongo kama Kaongo. Anashinda kutunyanyasa, kutuweka na mauongo, kutuweka na mambo na kutengatenga. Tangu aingie katika hiyo kiti ya president Kenya, hakuna kitu tumevuna. Hadi watu wenye wako nje diaspora wanasikia vibaya wakiona venye Kenya inakuwa ruin, run. Ameruin life yetu. Vijana wana kazi, wamama wanalialia huku, watoto hawana karo ya shule, na bado wanatuletea mambo ya SHA. Tumechoka hata sisi, tumechoka hata sisi, na tunakwambia tumechoka. Si ati mtu akiongea tu kidogo tu hivi, mtu akijaribu kusema ukweli umeshakuja kumchukua. Mtu akijaribu tu kusema tu kitu umeshakuja kumchukua. Kwani we ndio nani? We ndio mwanaume hii Kenya? Ama we ndio mwanaume ama we ndio Mungu? Mimi nataka kukuambia hata we siku yako itafika, na siku yako iko karibu kufika. 2027 nilisikia unaambia watu sijui nini, sijui watu wameanza kuongea na wewe hujaanza siasa. Sisi hata hatuna haja na kuwewe kuingia kwa siasa ama wewe kupiga kampeni ama nini. Sisi tunasema 2027 wewe unarudi Sugoi. Na kama unadhani wewe ndio umejipanga, sisi tulijipanga kabla ujipange. Sisi sio Raila utanyang'anya na tunyamaze. Sisi sio Raila. Raila amezoea kunyang'anywa. Alinyang'anywa, akanyang'anywa, akanyang'anywa na lianga na lianga, alafu anaenda anapewa kitu kidogo ananyamaza. Sisi sio Raila. Sisi ukitunyang'anya tutaenda barabarani, tutaingia hadi parliament, tutaingia hadi State House, tutaona unakaa wapi Kenya. Kama we ni mwanaume, jaribu kutunyang'anya 2027. Kama umetunyang'anya 2027 na ukakaa kwa hiyo kiti, tutajua we ni Kasongo, tutajua we ni Ruto hii Kenya, tutajua we ni nani. Lakini 2027 wenye unasema we umejipanga, ati we huwezi tishwa, ati watu wameanza sijui wameanza kuharahara mapema. Wacha nikwambie, sisi tumejipanga. Na hiyo 2027 yenye unadhani ati utaingia hapo tu free, acha tukwambie tumejipanga kuliko venye unafikiria. Usituone huko nje unatuabduct, sijui una nini, unafanya vitu mambo zako, unaambia wananchi sijui nini. Sisi umetudanganya ya kutosha. Umetudanganya ya kutosha. Na 2027 unarudi Sugoi mapema, na sisi majenzi ndio tutakurudisha nyumbani. Sisi sio waoga. Sisi sio waoga hata kidogo. Mimi kitu yenye naogopa ni Mungu. Mungu tu. Huyo ndio mtu naogopa. Mimi siogopi kifo. Mimi hata nikikufa saa hii hakuna kitu nitakuwa nimelose. Nitakuwa nimelose nini? Hakuna. Juu sasa hata vile niko uhai naishi, lakini naishi ni kama mtu ameshakufa. Naishi kwa country yangu ni kama mimi ni refugee. Sasa mimi nataka kukuuliza, ule mtoto mwenye anafaa kutibiwa na 1.2 million atatoa wapi pesa ya kutibiwa? Kama pesa yenye mama yake alikuwa nayo kidogo, umeshamdanganya akarejista SHA. Alafu hiyo SHA sasa hii huwezi msaidia. Unataka kutuambia mama ya huyo mtoto ana feel nini? Ana feel uchungu kiasi gani? Unataka kudanganya bado ati hii kitu bado itafanya kazi? Kwani imekuwa tested mara ngapi? Tumeitest mara ngapi? Kwani ni mara ngapi tumeona watu wanakufa pale Kenyatta National Hospital juu ya hii kitu? Wagonjwa wa diabetes wanakufa. Wagonjwa wanakufa pale Kenyatta juu ya SHA. Na wewe unazidi kutuambia ati hii SHA inafanya kazi. Inafanya kazi wapi? Inafanya kazi State House ama inafanya kazi kwa nyumba yako? Wachana na uongo bwana. Sisi tumechoka na uongo. Kama uliingia hapo kutuibia, utuibie na uende one term. Lakini hata kutuweka na uongo ukidhani sisi macho zetu hazioni. Sisi sio wajinga bwana. Sisi sio wajinga. Iba lakini jua hakuna term nyingine. Iba, you are a one term president. Ruto, mimi nakwambia you are a one term president. Umetudanganya ya kutosha, umetuua ya kutosha, umetuabduct ya kutosha. Lakini 2027 uko Sugoi. Jipange mapema, hata kama ni kufuga makuku, ongeza makuku stock. Hata kama ni kulea mang'ombe, ongeza mang'ombe. Juu 2027 hauna kazi tena. Sisi tumejipanga na hautatupanga. Hautatupanga hii Kenya.